Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, mama, rais wetu jamaa.
2001 mwanzoni, baada ya kupata ushauri wa wataalamu mbalimbali, tulianza ujenzi wa CIP ambayo ndio hiyo tunaiona hapo, na kuanza ujenzi wa mgodi, yani mining, underground mining, ili tuchimbe kisasa zaidi. Ndio maana hapa tumeona kuna shaft tatu hapo tumezianzisha kwa ajili ya usalama na kuongeza uzalishaji pia. Waziri, tuna changamoto kubwa ya umeme kama ambavyo tumeshakwisha kueleza hapo mwanzoni. Mheshimiwa Waziri, wapo tutapata umeme tutakuwa na uwezo wa kuzalisha grams 3000 mpaka 4000 kwa mwezi. Hiyo ni minimum. Hivyo kuongeza kipato kwa serikali na kuongeza malipo ya kodi, lakini pia kuongeza ajira kwa Watanzania na wananchi wanaozunguka mgodi. Kwa hali hii tunaomba swala la umeme lipewe kipaumbele, kwani kikwazo kikubwa kwenye uzalishaji wetu. Mafanikio. Pamoja na uzalishaji wetu kusuasua, lakini tumeweza kuchangia shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwenye kata yetu hii ya Sangambi. Hasa tumeweza kufanya ujenzi wa kituo cha afya kijiji cha Shoga, tumejenga madarasa mawili hapo Sangambi, shule ya msingi Sangambi, ujenzi wa zahanati Sangambi na ujenzi wa shule ya sekondari Sangambi.
Yote nitoe shukurani kwa ujio wako hapa. Nina imani matatizo yetu, changamoto zetu zote zitatatuliwa ambazo zinahusiana na mambo ya umeme. Kwa hiyo na uendeshaji wa mgodi utakuwa kama tunavyohitaji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Waziri kwa kuweza kufika wilaya ya Chunya, lakini kuweza kutembelea mradi huu wa Mzawa Mzee Mambo na kuweza kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kwenye sekta hii ya madini. Lakini pia nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba mazingira ya uchimbaji yanaendelea kuwa rafiki, lakini pia kuweza kuwawezesha wachimbaji waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini kipekee nimpongeze Mzawa mzee wetu Mambo kwa namna ambayo uwekezaji umeweza kufanyika, na mimi niombe kwa wanachunya wote na Watanzania kwa ujumla, hii tufanye ni eneo letu la kuja kujifunza. Tufike hapa tuje tujifunze, tuondoke sasa na ule uchimbaji wa kuchimba wa kubahatisha na uchimbaji holela holela. Sasa tuje tuwekeze kwenye uchimbaji wa mgodi mdogo, lakini tupige hatua sasa twende kwenye CIP kama ambavyo yeye ameweza kufanya. Nimpongeze sana mzee Mambo, na nina imani uwe tayari kuja kupokea wageni kwa ajili ya kuja kujifunza hapa kwako. Nashukuru sana.
Nawapongeza kwa sababu mmejaribu kupiga hatua, kufanya uchimbaji wa kisasa na kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhama kutoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha kwenda kwenye uchimbaji wa uhakika. Nataka niwahakikishie ni kwamba serikali inatambua changamoto hizi mlizonazo, na ndio maana mnaona siku si nyingi tulituma watu wa TANESCO waje wawatembelee, waone mahitaji yenu, wakafanya hesabu zao, kisha tupate umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha mradi wenu huu. Moja ambalo mnapaswa mlifahamu ni kwamba hamtahangaika peke yenu, serikali iko na ninyi na wakati wote, hata Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona nyie ndio mnaokuwa zaidi, mnafanya biashara zaidi na mnachangia kwenye pato la taifa. Wito wangu kwa wafanyakazi wote mlionao hapa na wale ambao tulikuwa nao kwenye piti, mfanye kwa uaminifu. Mradi huu ukikua, mtakuwa nao. Ukifa basi na nyie mtapotea. Mfanye kazi kwa uaminifu. Ametuhakikishia kwamba baada ya kuwa tumepata umeme, ajira zitaongezeka kutoka watu 32 mpaka 84. Na mimi naamini kama uzalishaji utaongezeka watatoka 30 80 hao wanaowataja hata kufika 150, kwa sababu zitakuwepo ajira ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Kwa hiyo ninawatakia kila la heri, lakini mlichonifurahisha kuliko vyote, pamoja na udogo wenu huu mlionao, hamjasahau kuchangia kwenye jamii. Mmeniambia kwenye zahanati mmehusika, ujenzi wa madarasa mmehusika. Wako wengine ni makampuni makubwa, ukienda kwao unakuta wamechangia labda mifuko ya simenti 20, lakini nyie mmechangia pakubwa sana. Imani yangu ni kwamba mtaendelea kurudisha kwa jamii kidogo mnachokipata, ili jamii ijue kwamba huu mradi ni wa kwao na muwe na mahusiano mazuri. Na mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa malezi mazuri ya wachimbaji walio katika wilaya ya Chunya.
Sisi wizara tutaendelea kumpa sapoti mbunge wenu kwa kila anachohitaji. Tumewasogezea huduma ya maabara ya GST kutoka Dodoma, tunaileta Chunya. Kwa hiyo mzee, utakuwa na maabara yako hapa, lakini utakuwa na confirmatory laboratory ambayo tutaiweka pale Chunya, ambayo itaanza kufanya kazi mwakani mwezi wa 3. Sasa hivi tuko kwenye hatua za ujenzi. Haya yote tunataka kuwasogezea huduma watu wa Chunya ili mlipe kodi, mfanye kwa kujiamini, serikali inawapenda na Mungu akipenda mtajirike nyie, mkitajirika nyie, Tanzania itakuwa na mamilionea wa kwetu.